Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada ambaye anaitwa Lida akirudi nyumbani, na hapa anapokelewa vizuri sana na mume wake ambaye anaitwa William. William ameipamba nyumba kwa maua. Lydia anamuuliza William anasherehekea nini? William anasema ameshakamilisha kila kitu kwenye hospitali yake, hivyo anaifungua na hata ameajiri madaktari bingwa sana. Mwamba anamlaumu Lydia ambaye amekataa kufanya kazi kwenye hospitali yake. Bidada pia ni daktari na anafanya kazi kwenye hospitali ya serikali. William ameandaa hadi dina ili asherekee na mke wake. Lydia anafurahia sana, ila anagundua kama William kuna kitu ambacho anataka kusema ila anashindwa, hivyo anamwambia William aseme kitu ambacho anataka kusema. William akamwambia Lydia inabidi apate mtoto sasa. Lydia aliposikia hii mada, bidada akamaindi na hata akamwambia William walikubaliana mpaka miaka 5 iishe. Wajomba walifunga hadi kizazi ili hata kwa bahati mbaya isitokee wakapata mtoto. William anamwambia Lydia sasa hivi anamiliki hospitali na hata ana madaktari wengine, hivyo watakuwa na muda wa kutosha kwa ajili ya kukaa na familia. Mwamba anamwambia Lydia hata yeye anaweza kufanya kazi kwenye hospitali yake ili wote wawe na muda, na pia atampatia mshahara mkubwa sana. Lydia anakata kabisa ile swala. Bidada anasema wasubiri hiyo miaka 2 ambayo imebakia iishe kwanza ndio apate mtoto, kwani yeye yupo busy sana na kazi. William akamaindi sana, na hapa wajomba wakagombana, kisha Lydia akaenda chumbani na kumwacha William akanalalamika. Siku iliyofuatia asubuhi, William anaamka na hapa anamtafuta Lydia, ila bidada tayari ameshaondoka. Mjomba anampigia simu na kumuuliza yuko wapi. Lydia anasema yupo njiani anaelekea hospitalini kwani kuna mgonjwa wa dharura ambaye inabidi akamhudumie. William akamwambia Lydia leo alisema shift yake ni mchana, imekuwaje ameondoka asubuhi? Lydia anasema huyu ni mgonjwa muhimu sana, hivyo inabidi akamsaidie. William akamwambia sawa, ila akamuuliza ni kwa nini ameondoka bila kumwandalia chai. Lydia anamwambia William kila kitu kipo hapo ndani, hivyo ajipambanie. Kisha yeye akakata simu. William akamaindi sana. Mjomba anasema ameshasahau ni lini mke wake aliingia jikoni. Bidada anachokifanya ni kurudi usiku, alafu asubuhi na mapema kabisa anaondoka. Muda huu huu William akampigia simu mama yake na Lydia na kumwambia kila kitu. Na baadaye jioni Lydia alipotoka kazini anamkuta mama yake amekuja. Lydia mwenyewe anashangaa. Mama huyo anaonekana ana hasira sana, na hapa anamuuliza Lydia ni kwa nini anamwaibisha, kwani amefunga kwa muda mrefu sana akimuomba Mungu Lydia apate mtoto, kumbe bidada amefunga kizazi. Mama huyu analalamika sana. William na yeye yupo hapa. Lydia akamtazama William na hapa akamuuliza William alidhania hii ni siri yao wawili, ila sasa ameshamwambia mama yake. William anasema ilikuwa ni siri, ila baada ya bidada kukataa kufungua kizazi, basi hii sio siri tena, na ndio maana amemweleza mama yake na Lydia. Lydia anasema walikuwa na makubaliano ya miaka 5. Mama yake na Lydia mwenyewe anashangaa sana. Lydia yeye akamaindi sana, kisha akaenda chumbani. Mama yake na Lydia anafoka, ila William anamtuliza na anamuomba aongee na Lydia ili akubali kufungua kizazi na wapate mtoto. Mama huyo akasema atazungumza naye na ni lazima atafungua. William akamweleza mama yake na Lydia, kisha akamshukuru sana kwa kumsaidia, alafu yeye akaenda chumbani. Huku mjomba anamkuta Lydia alikuwa anamsubiria kwa hamu sana. Lydia anamuuliza William ni kwa nini ile swala amemwambia mama yake. William anasema hakudhania kama atakuja hapa. Ugomvi ukaibuka kati ya mke na mume. William anataka mtoto na Lydia hataki kabisa, mpaka miaka 2 ambayo imebakia ishe. Wajomba wakafukiana sana, na kesho asubuhi na mapema kabisa Lydia anaonekana ndio anatoka hapa, anakutana na mama yake. Mama huyu anashangaa sana, kwani jana Lydia alichelewa kurudi nyumbani na asubuhi na mapema kabisa anaondoka bila hata kufanya kazi yoyote hapa nyumbani. Lydia anasema ofisini kwao madaktari ni wachache sana na ndio maana anatingwa kiasi hiki. Mama huyu anamwambia mwanae kwa staili hii hataweza kuiangalia familia yake. Lydia anasema hii ndio sababu ambayo inamfanya asikubali kupata mtoto. Mama huyu akamwelewa Lydia, kisha akamwambia afanye juu chini, leo akirudi nyumbani ahakikisha amekifungua kizazi. Lydia akakubali, kisha akamwaga vizuri mama yake, alafu yeye akasepa zake. Lydia baada ya kufika ofisini akamweleza hili swala rafiki yake ambaye anaitwa Dorcas. Dorcas yeye anamsapoti Lydia na anamwambia ashikilie msimamo wake ule ule, kwani alikubaliana miaka 5 ikipita ndio apate mtoto, hivyo sasa miaka 2 imebakia. Dorcas hapa akabadilisha mada na akasema amekutana na mama mmoja hivi ambaye ana hela za kutosha na pia ana muonekano na yeye amemkubali, hivyo wao ni wapenzi. Dorcas anasema amekuja hapa ili Lydia ampatie dawa za uzazi ili bidada akiguswa tu ashike ujauzito, na hiyo ndio itakuwa njia ya kumkamata mwamba amuoe. Lydia baada ya kusikia hivi akashangaa sana na hata akamkataza Dorcas kufanya hivyo, ila bidada akumsikiliza kabisa. Lydia akaona sio kesi, akamwita nesi amletee dawa. Dorcas akafurahia. Baadaye usiku Lydia alirudi nyumbani anamkuta William anamsubiria. Lydia anamuuliza William mama yake yuko wapi? William akamwambia Lydia mama yake tayari ameshaondoka na amemhakikishia kuwa leo Lydia akirudi nyumbani basi atakuwa amefungua kizazi. Lydia akapoteza hii mada na akasema amechoka, hivyo anaenda kulala. William anamwambia Lydia vipi kuhusu chakula? Lydia anamuuliza William kama amepika. William akamwambia akampikia dina. Mjomba anamuuliza bidada ni kwa nini sasa amemuoa.
Kama afanyikazi yote nyumbani, anachokifanya ni kuondoka asubuhi na kurudi usiku. Lydia anasema leo kulikuwa kuna wagonjwa wengi sana hospitalini kwao na ndio maana amechelewa kurudi. Hapa wajomba wakagombana sana. William anamwambia Lydia afanye majukumu yake na asisahau kama yeye ni mke wa mtu na anahitajika kufanya majukumu yake. Lydia yeye hajali kitu chochote, na hapa anamwambia William kabla hajamuoa alikuwa anajua kabisa kwa Lydia ni daktari na jinsi alivyokuwa anabanwa na muda. William akamfuata Lydia kwa upole kabisa na akamwambia ndio maana alimwambia aje afanye kazi kwake na atapata muda wa kutosha na pia atampatia hela ya kutosha. Lydia akakataa na akasema anachohitaji ni kusaidia watu, kisha yeye akasepa zake na kuingia chumbani. William anamshangaa mke wake. Jomba anashindwa kumuelewa kabisa. Bidada anafocus na kazi kuliko hata majukumu yake ya nyumbani. Kesho yake William anaonekana anafanya kazi za ndani. Mama anasema ni kama bachelor tu, maana kabla hata hajaoa alikuwa hivi hivi anafanya kazi za ndani. Na baada ya kumaliza hizi kazi, mjomba anaonekana yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Richard. Mjomba analalamika sana kumhusu mke wake. Mama anasema mke wake hata kupata mtoto hataki. Richard akamwambia William wanawake kama Lydia wanahitaji kukomandiwa ndio wataelewa. Hivyo hapa Richard anamshauri William ajaribisha hiyo mbinu, huenda ikatiki. William akakubali. Siku iliyofuatia asubuhi, William anaonekana amelala. Lydia na yeye tayari ameshajiandaa ili aondoke, ila bidada anashindwa kutoka kwani mlango wa nje umefungwa. Hapa anamuuliza William kama ana funguo. William anasema anao. Lydia akashangaa sana na hata akamuuliza ni tangia lini ameanza kulala na funguo. Bidada anaomba funguo ili atoke. William akamuuliza Lydia kama tayari ameshaandaa breakfast. Lydia akasema anataka kuwahi kazini. William yeye hataki kuelewa kabisa. Lydia akatafuta funguo ila hakupata. Hapa akamfuata William na akamwambia akimpatia funguo basi atakubali apate mtoto. William akampatia. Bidada akasema leo akirudi atakuwa amefungua kizazi. William akamuelewa Lydia na Lydia akaondoka. Siku iliyofuatia William anaonekana yupo na Richard. Mama analalamika kwani jana Lydia alimdanganya na bado hataki kupata mtoto. Mjomba akalalamika sana, ila Richard akampatia idea mpya na William akaikubali. Na baadaye usiku Lydia aliporudi nyumbani anakuta William amepamba nyumba na maua, kisha akamchukua Lydia na kwenda kumwomba msamaha. Mwamba anajifanya anamsapoti Lydia ili amleweshe, alafu yeye mwenyewe kwa vile ni daktari afanye hilo zoezi la kumfungua Lydia. Ila kabla hata shughuli ijaanza, Lydia akapiga simu kazini kwao kwani kuna mgonjwa dharura. Hivyo bidada akaondoka na kumwacha William akamemind zaidi. Na kesho yake Richard anakuja nyumbani kwa William. Mjomba William anamwambia Richard ile idea ambayo walipanga imefeli pia. Lydia na yeye yupo na Dorcas. Bidada analalamika juu ya William. William na yeye analalamika. Mwamba anasema Lydia ni daktari ambaye amesahau kama ni mke wa mtu. Dorcas anamshauri Lydia atafute mfanyikazi wa ndani ambaye atamsaidia kazi za ndani ili William aache kulalamika. Richard na yeye anamshauri William swala hilo hilo. William anakataa. Mwamba anasema hiyo ndio itamharibu zaidi Lydia. Mwamba anasema hata akimwambia Lydia hawezi kukubali. Richard akamwambia hiyo ndio itakuwa njia nzuri kabisa ya kumshawishi Lydia afanye kazi za ndani, kwani itambidi achague kati ya mfanyakazi wa ndani ambaye ni wa kike au yeye afanye kazi. Hivyo William akipenda sana idea, wajomba wakaplani kuiapply ili Lydia afanye kazi zake. Lydia na yeye baada ya kushauriwa na Dorcas anampiga simu mama yake na akamwambia anahitaji mfanyakazi wa ndani. Mama yake na Lydia mwenyewe akakata hili swala. Mama huyo anasema hawezi kuleta mwanamke mwingine aje amhudumie mume mtoto wake. Lydia akaona mama yake hawezi kuelewa kabisa, hivyo akamwambia akimletea mfanyakazi atakubali kupata mtoto. Mama yake na Lydia akakubali bila kujua hapa anapigwa saundi tu, hivyo akakubali kuleta mfanyakazi. Lydia akafurahia kinoma. Baadaye usiku William anamwambia Lydia inabidi watafute mfanyakazi wa ndani. Mjomba alijua kabisa kwa Lydia atakataa, ila bidada anafurahia sana baada ya kusikia hili swala, na hapa anasema alikuwa anafikiria swala hilo hilo na alikuwa anawaza ni vipi atamwambia William, kwani alijua mjomba atalikataa. Mjomba alidhania Lydia atakataa, ila kumbe na yeye alikuwa na wazo hilo hilo, na anasema tayari ameshamwambia mama yake amletee mfanyakazi wa ndani. Hapa William akazidi kumaindi, na hata sikupita siku nyingi wala nini, mama yake na Lydia anamleta mfanyakazi. William hakulipenda kabisa ile swala. Hapa akamvuta pembeni mama yake na Lydia na huku anamwambia alidhania yuko upande wake, sasa ameungana na mtoto wake kwa kuleta mfanyakazi wa ndani. Mama huyo anasema alikataa, ila Lydia alimwahidi endapo akileta mfanyakazi basi atakubali kupata mtoto. William akamwambia mama huyo Lydia alikuwa anampanga tu na wala hawezi kufanya hivyo. Mama huyu akamwambia William wampatie muda Lydia, endapo asipochukua hatua basi atarudi tena hapa na atamwasha moto mwanaye. William akamwelewa mama yake na Lydia. Baadaye muda wa kula, William akanasifia sana chakula ambacho kimepikwa na mfanyakazi. Jina la mfanyakazi anaitwa Onyi. Mjomba akamsifia sana Onyi hadi Lydia mwenyewe akawa na maindi. Mwamba hajali akamwita Onyi na kumwambia chakula chake ni kitamu sana na akamwambia amwongezee. Lydia yeye anamtazama tu, na Onyi alipoondoka Lydia akamwambia William hana haja kumsifia kiasi hicho kwani wanamlipa. William anachokisema chakula ni kitamu, hivyo acha msifie tu. Lydia yeye hajapendezwa kabisa na hichi kitu. Na baada ya siku kadhaa kupita, Richard anakuja tena nyumbani kwa William. William akamwita Onyi Ili awaletee vinywaji. Onyi akakubali, kisha bidada akaenda kuleta. Richard akashangaa sana, alafu akamuuliza William huyu ni nani? William anasema huyu ni mfanyakazi ambaye ameletwa na mke wake. Richard akashangaa sana, kwani Onyi ni pisi na mke William hajajali, yeye ameleta pisi ndani ya nyumba. Mwamba anasema ndio maana wanaume wanachiti. Siku nyingine tena Dorcas amekuja nyumbani kwa Lydia. Hapa anafungulia mlango na Onyi. Dorcas anamuulizia Lydia, Onyi akasema yupo ndani, na hapa akamkaribisha Dorcas ndani. Dorcas yeye anamshangaa Onyi kwani bidada ni pisi. Onyi akasema ngoja akamwite Lydia, hivyo akapandisha chumbani ili akamwite Lydia. Dorcas yeye anaongea peke yake. Bidada anasema Lydia amjiletea moto ndani ya nyumba yake. Na baada ya muda kidogo tukupita, Lydia anakuja hapa. Dorcas akaanza kumlaumu Lydia kwa kumleta Onyi hapa, ila Lydia anasema yeye anamwamini sana mume wake na hata Onyi ni binti mzuri pia ambaye ana nidhamu. Dorcas akamwambia Lydia asipokuwa makini huyo mfanyakazi atamchukua mume wake na Lydia atafukuzwa ndani ya nyumba, ila Lydia yeye hakutaka kuelewa kitu chochote. Okay, sawa, maisha yanasonga. William na Onyi wanaonekana wanaangalia movie pamoja huku wakiwa wanapiga story. Wajomba anazidi kuwa na bondi. Mama pia akawa anakula meza moja na Onyi. Mjomba anamuuliza Onyi kuhusu familia yake. Hapa anagundua Onyi ana mama tu na mama yake ni mgonjwa sana na hela za kumpeleka hospitalini hana. William akamwambia Onyi atampatia hiyo hela ili mama yake aende hospitalini. Onyi akafurahia sana na hata akamshukuru William. Na kesho yake William alipotoka kazini anakuta amepika chakula kizuri sana tena ambacho anakipenda. Onyi anamwambia amempikia hivi ili kumshukuru kwa kumsaidia mama yake. William akafurahia sana, na baadaye Onyi na William wanaonekana wanaangalia mpira huku akiwa enjoy sana. Mwamba pia akanacheza karata na Onyi huku akiwa na furaha sana. Lydia analiona hili, bidada ana mind ila anafunga tu. Siku nyingine tena William anaonekana anaongea na mke wake. Hapa anamuuliza tena mke wake kuhusu swala la mtoto, ila Lydia yeye msimamo wake ni ule ule mpaka miaka miwili ambayo imebakia iishe. William akamaindi sana na mwamba akamwahidi Lydia hata kazungumza tena hilo swala. Mjomba akaenda kulala sitting room, na asubuhi ilipofika Onyi anamwamsha. William akaamka na kumuulizia mke wake, ila Onyi akamwambia Lydia ameshaondoka mapema sana. William akamwelea Onyi, alafu akamuuliza tena kama Lydia ametoa maagizo yote. Onyi akasema Lydia amesema leo atachelewa kurudi. William akamuuliza tena kama amezungumzia kuhusu siku yake ya kuzaliwa. Hapa Onyi akashangaa sana, kumbe leo ni siku ya kuzaliwa kwa William na mke wake hajasema kitu chochote. Onyi akamtakia heri William katika siku yake ya kuzaliwa, na hapa akamwambia William kama kuna kitu chochote ambacho anakihitaji basi amwambie na yeye atampatia. William akafikiria, na baadaye usiku Onyi na William wanaonekana walala pamoja. Lydia anawakuta. Onyi akajishtukia na kukimbia. Lydia hakuzungumza kitu chochote, bidada amepigwa na butwa. Na baada ya siku kadhaa kupita, Dorcas anatembelewa na Lydia na hapo wajomba wanapiga story. Dorcas anaelezea kuhusu yule mwamba ambaye alikuwa na plani ya kumtega ili apate ujauzito wake alafu amuoe. Dorcas anasema yule mwamba ni mpuzi kinoma, kumbe ameoa na tena ana watoto na yeye hakujua kabisa kuhusu hilo swala. Hivyo bidada anasema tayari washabwagana, na hapa anasema ana furaha sana kwani kushika ujauzito. Lydia akamwambia Dorcas inambidi amshukuru, kuna siku ile hakumpatia dawa za uzazi bali alimpatia dawa za vitamini tu. Lydia anamcheka Dorcas kwani hakutambua kabisa. Muda huu huu Lydia anapandisha chumbani, ila hapa anamsikia Onyi pamoja na William akiwa anazungumza. Hapa anagundua kwa Onyi ana ujauzito wa William. Bidada akapagawa kinoma, kisha akatoka nduki. Dorcas akamungia, Wamba akapanda kwenye gari, na hapa Lydia anaonekana anaendesha gari huku akiwa analia. Dorcas anamuuliza Lydia ana shida gani? Lydia anasema Onyi ana ujauzito wa mume wake. Dorcas akashangaa sana. Lydia akaweka gari pembeni na hapa akalalamika kinoma. Kisha baada ya muda Lydia akarudi nyumbani na huku anamkuta William amempikia Onyi. Lydia anauliza kuhusu swala la ujauzito. William akamwambia Lydia kwa vile Onyi ana ujauzito wake anataka muoe. Lydia hapa akazidi kupagawa, kisha akaenda chumbani huku akampiga simu mama yake na kumaliza kila kitu. Mama yake na Lydia mwenyewe akashangaa. Lydia akamwambia mama yake aje hapa ili azungumze na mume wake wakubali wakati huu ujauzito. Mama huyu akakubali na akasema kesho mapema kabisa atakuwa hapo. Lydia akamwelewa mama yake na kweli kabisa kesho yake mapema kabisa mama yake Lydia anaonekana yupo hapa. Mama huyu akaelezewa kila kitu na hapo anaonekana yuko upande wa William na hata yeye anamlaumu sana mtoto wake hadi Lydia mwenyewe anashangaa. William akainuka na akasema ametafuta mtoto kwa muda mrefu sana na Lydia alikataa kumpatia, sasa ameshampata na Onyi. Lydia anataka wamtoe, hivyo anasema hilo swala haliwezekani na tena anataka kumuoa Onyi. Kisha yeye akaenda chumbani. Lydia anamwambia mama yake alimleta hapa ili amtetee, ila anashangaa yuko upande wa William. Mama huyo anasema alimkanya tangu zamani ila hakumsikiliza. Baadaye Lydia akamfuata William na hapa anazungumza naye ili wakati huo ujauzito, ila William akakataa. Lydia akamfuata Onyi na kumwambia inabidi atoe ujauzito, ila Onyi na yeye akakataa na akasema alikuwa anamkubali sana William tangia zamani, hivyo anaenda kuanzisha familia naye.
William na yeye anaingia hapa na kuuliza nini kinaendelea. Lydia akasepa zake huku akiwa na huzuni. Bidada Lydia akanashuhudia karibu ambao William anaona Onyi. Bidada akawa anapata wivu sana, na siku iliyofuatia mdogo wake na William anakuja na anasema amepigwa simu na Lydia, hivyo amekuja hapa kumuona mtoto. William akashangaa sana na hapa akamuuliza mdogo wake. Lydia alimwambia ni nani ana ujauzito. Mdogo wake na William akasema mfanyakazi, ila yeye ajali. Bidada anasema mtoto ni mtoto. William akamwelewa, kisha akaenda kumleta Onyi. Lydia akamfuata Jessica na kuanza kumlaumu kwani amekupanda kaka yake. William na Onyi na wao wanakuja hapa. Jessica anamkubali sana Onyi. Lydia yeye anashangaa tu. Maisha ya Lydia yako ya huzuni sana. Mtu pekee ambaye anamliwaza ni Dorcas. William na Onyi wao wamehama nyumba, hivyo hapa Lydia anampiga simu William ili waje azungumze, na William anakuja hapa na Onyi. Lydia anamwambia William amekubali mtoto, na pia akasema sasa na wao unaweza kupata mtoto, na bidada akakubali kwanza kufanya kazi katika hospitali ya William ili apate muda wa kushinda naye. William akamwambia ameshachelewa na tayari ameshaandaa taraka ili wachane. Lydia akahuzunika sana, na kuanzia hapa Lydia akabadilika sana na hata akawa anampikia mzee baba William. Pia akaomba msamaha kwa Onyi na wajomba wakamuelewa. Ila ndo hivyo, siku za nyingi bidada anaenda kuachwa. Na baada ya siku kadhaa kupita, familia inakutana. William anazungumza kwa anataka kumpatia Lydia taraka na muoe Onyi. Hapa akampatia bahasha Lydia. Lydia anaifungua huku anakuta karatasi nyeupe haijaandikwa kitu chochote. Bidada anasema hii ni karatasi nyeupe. William akamwambia ndio. Hapa watu wote akasema ilikuwa ni prank tu, kumbe huo ni mchezo ambao Lydia alikuwa anachezewa. Lydia baada ya kusikia hivi akawalaumu watu wote na kumwambia William yeye anaondoka. Bidada akapandisha chumbani na kupaki vitu vyake. William akashukuru sana Wamba kwa kumsaidia, halafu akaenda chumbani na huku akasoti mambo na mke wake. Lydia akakubali kwanza kufanya kazi katika hospitali ya William, na pia bidada akakubali kufungua kizazi ili wapate mtoto, na wajomba wakapatana tena na familia sasa imeshaungana na mzigo ukishia hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kabla sijaondoka nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanaitu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanaitu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Una kabisa nazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.